Saizi vijana wangu. Basi vijana wangu, nimekuwa nikipita mara kwa mara nikienda kuswali hapo msikitini, lakini nikaona kuna dhima ambayo ninapaswa mimi nihutubie, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kwamba kumbushaneni, hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Kwa hiyo nikaona nikienda nikiswali peke yangu, narudi nafunga, nafanya mambo mbalimbali, alafu bado nawaona vijana wangu na siwakumbushi jambo lolote, basi nitakuwa na la kujibu siku ya Kiyama. Nikasema basi leo nichukue nafasi walau kwa dakika 5 niwakumbushe malengo na makusudio maalum kabisa ya sisi wanadamu kuumbwa. Makusudio yetu sisi kuumbwa hapa duniani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ma khalaqtul jinn wal ins illa liya'budun, kwamba sikumuumba mwanadamu na majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi. Kwa hivyo malengo yetu sisi kuumbwa kwetu ni kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nikaona leo nije niwakumbushe. Kwa hiyo kwa yule ambaye yuko tayari tunaweza tukajumuika tukaenda msikitini ili tukafanya ibada kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sijui kuna ambaye yuko tayari kuambatana nami kwa ajili ya kuswali.
Asema nini bwana ustazi? Leo umetukutana na ratiba zetu au sio wanangu? Leo umetukutana na ratiba zetu, sema sisi tushakusoma. Siku nyingine nini baridi fresh tunaweza tukasonga front na yeye masuala ya msikitini. Ila leo si tubwage, siwazi wala nini.
Basi inshallah kwa aliyekuwa tayari akifanya fikra, hata baadaye tunaweza tukaenda tukajumuika, au hata kesho tukajumuika kwa ajili ya kufanya ibada.
Haina no.
Wala afwa, salamu alaykum wala afwa minkum.
Baridi baridi. Barikiwe.
Sema nini ujue? Ustazi yule kaongea point kishenzi pale ustazi.
Sasa unaona ule ustazi alichoongea point nini? Yaani kwa akili zangu gani sasa?
Lakini sikilizeni.
Yaani tusikize nini?
Yule ni ustazi kaongea vitu vya point kabisa. Mimi nimemwamini kabisa. Na alichokiongea ni clear kabisa. Sio anachokifanya hapa sioni. Lakini yule mzee tungemfuata maneno yake yale, tungepona vijana. Hivi tunavuta sigara mpaka lini bana?
Sema nini kama mkubwa unaturushia. Wewe kama umeolana naye ungana naye nenda naye. Sisi hapo unatuzingua sasa tule mambo yetu saa hizi tunatusikilizie. Wewe kama unaweza kuswali nenda kaswali wewe.
Sikiza nikwambie, alafu mimi ndo Doni hapa. Mimi ndo mfalme kijiwe au sio?
Una Mungu. Una Mungu.
Point ziko misugusugu. Wewe kama ule umemuelewa umemudu nini namna gani wewe tembea?
Una Mungu. Ustazi anaongea vitu vya maana.
Tembea na hapo kuongea na mimi ukiwa umesimama kaa chini.
Ya pange doni leo.
Wewe umekuja tumekuongeza maskani hapo unataka kujifanyia ndo mfalme kijiwe. Wewe kama umemuelewa ustazi ungeenda kuongea naye kule kule au ungeongea naye kwenda msikitini.
Ngai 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 Goma liko uwanjani. Wewe hiyo safari ya wapi sasa?
Natoka naenda kidogo hapo msikitini.
Eh?
Nenda msikitini. Mbona unacheka? Eh?
Unajua mke wangu sijawahi kukuona kwenye maisha yetu. Mke wangu uende msikitini, mke wangu sijawahi kuona umevaa mavazi kama haya, yani madela haya. Ndio maana lazima nishangae kwa kweli.
Mume wangu maisha yanabadilika, nimeamua kubadilika, inabidi unizoee.
Kwa hiyo wewe umebadilika.
Nimebadilika, sasa mimi leo ubadilike. Nimekuwa siku kwenda msikitini.
Kwa hali ya kawaida haina tabu, kwa sababu ni sawa sawa tu unaniambia eti umeenda posta pale, umepishana na simba pale posta. Wakati pale posta hakuna mbuga. Na mimi itabidi nibadilike kama ndio hivyo.
Nitashukuru. Na naomba ubadilike mwanangu.
Haya, hongera.
Nafuata.
Uko ndani ya dela.
Umeona eh?
Mke wangu bwana.
Ah, wewe bwana, baadaye.
Nakuona. Mke wangu wewe bwana. Ah, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Shoga yangu, mbona siku hizi umebadilika mavazi?
Mwenzangu, mimi sasa alinielimisha. Wewe siku zile ukumbuke.
Hapo po shoga yangu.
Eh?
Mwenzako kilichonikuta mimi na huyo ustazi.
Usiniambie.
Siku hizi nimekutana naye barabarani huyo ustazi. Anaanza kunielimisha sijui kuhusu masuala ya dini.
Tena?
Shoga yangu bwanangu katokea, alichomfanya.
Usiniambie.
Hey.
Ha, sema kweli?
Haki ya Mungu, huyo huyo unayemjua wewe.
Eh?
Asimkunje.
Jamani, ustazi huyu kakunjwa.
Amemkunja shoga yangu.
Ustazi huyu nimjua mimi kakunjwa.
Huyo huyo kakunjwa na kupigwa kapigwa shoga yangu.
Ha! Jamani, shehe unaenda kufanya hivi.
Kwa hiyo wewe ndio umekuwa kigari cha tenda, unatumwa na ustazi kwa ajili ya kuja kumtongoza mke wangu hapa. Si ndio maana yake?
Sio hivyo shehe, sijafanya mimi hivyo, sio hivyo.
Eh? Ujaona wanawake wote huko wakatembea na ustazi mpaka aje kutembea na mke wangu?
Mimi sijafanya hivyo, kwa tunaongea mambo mengine wala sio unafikiria wewe shehe.
Usiniletee urefu kama mstari wa radi.
Mimi sijafanya hivyo shehe.
Nitakubamiza.
Alafu mwanamke, nimesikia kila kitu, nimetoka na kisu leo nikukate masikio yako yote. Follow your husband. Nitakuja kwa mume wako kuja kuzungumza kila kitu. Kwa sababu wewe uko kinyume na maadili ya Mwafrika.
Lakini mimi sijafanya hivyo.
Kwa nini unakuwa kiwele cha tenda? Unatumwa.
Mimi sijafanya ulivyofikiria wewe shehe.
Unaingilia nyumba yangu wewe kama nani?
Tunaongea mambo mengine.
Ondoka. Toka. Mrefu kama haja ndogo. Pumbavu. Na wewe ingia ndani. Maana naona ustazi kakukaa sana mdomoni kwa sababu wewe uko idle idle tu, uko flat flat screen. Sasa naenda kukutia lock password. Pumbavu wa idle. Funga, eti funga. Wewe mjinga, tulia sasa nikuonyeshe. Mjinga wewe. Eh? Tulia, kuja. Weka mdomo nikupige ngumi ya jino. Weka mdomo nikupige ngumi ya jino. Weka mdomo. Usifiche sura, usifiche sura. Usifiche sura. Na wewe. Navunja uti wa mgongo. Uti wa mgongo na pumbavu. Wewe wewe usiniletee paja wewe. Toka. Wewe nakuvunja. Pumbavu. Mwanamke mgumu kama chuma, naumia mwenyewe. Kila kitu. Na usitoke leo ndani. Ustazi gani anatembea na wake za watu? Sasa ole wako nikusikie tena unatembea na ustazi au nisikie umetamka kwamba ustazi. Utakuja kuniona mimi mchungu kama mwarobaini. Mpumbavu wa heli. Na hizo kodi nilizokutia ole wako utoe. Mjinga.
Wewe umetoka wapi saizi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Wewe unaniacha mimi wa kupika pale peke yangu pale.
Sio hivyo mwanangu, kwa kitu nafanya samani.
Sio shida hivyo unakosea, mimi sio kuniacha pale napika.
Sawa basi.
Kitu gani ulikuwa unafanya wewe?
Kuna issue muhimu mwanangu ameenda kuongea nayo.
Hivi una kiburi afu unadharau sisi maana yake. Hebu njoo bana kwanza hapa. Mimi sipendi tabia zako unajua hizo. Subiri kwanza.
Unachukua baskeli hiyo hapo mwanangu. Baskeli unachukua hapo.
Hivyo kwa nini unakuwa na dharau kiasi kama hiki?
Hapana, sio hivyo mume wangu.
Unaita dharau, si ndio?
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Uona hakika umetoka huko?
Ndio, nimetoka kwa rafiki yangu.
Usiwe unafanya tabia kama hizi. Leo iwe mwanzo na mwisho. Umeelewa sijui eh?
Ndio, nimekuelewa.
Ubao wa shuleni ule mweusi pale, lakini Joh Makini hajawahi kuitwa pale aimbe. Unatoka unamwaga mwenzio. Mwenzako kaenda hapo na kuwa unaelewa.
Vipi?
Safi.
Unapandisha bendera?
Sio pandisha bendera kwa naandika nguo.
Uko nani kanguo?
Vipi tena?
Safi. Huyu mke wako tabia yake sio nzuri.
Mke wangu kafanya nini?
Mke wako anatembea na ustadhi. Sasa kwa sababu yeye anapata pata, ameona bora aje kumshawishi na mke wangu ili waweze kutembea naye wote.
Sasa hapo umenifungua masikio yangu.
Funguo nani?
Umeelewa sijui? Ndio sasa hivi hapa nimetoka kuofisha naye kaingia ndani hapa. Kafanya kitu kimoja kibaya sana. Huyo ustazi unamzungumzia huyo na mke wangu huyu. Sio mke wangu tu pekee, na watu wote. Huyo ustazi unamzungumzia anafanya kitu kibaya sana hapa.
Alafu hususan huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa nini anafanya vitu kama hivi?
Kwa nini afanye hivi?
Wewe mke wako alikuwa hivi? Alikuwa hivi huyu?
Urefu vile vile. Urefu vile vile.
Mke wako alikuwa anavaa nguo fupi. Leo cheki nguo anazovaa.
Kabadilika sana.
Ustazi sasa huyu.
Kwa ndo anafanya mabadiliko yote.
Mimi nimetoka nyumbani sasa, nimempiga mke wangu, nimempiga mke wangu. Sio masiala. Mimi nimekufuata ili wewe tuunde paratuni. Tumfuate ustazi tukazungumze naye.
Paratuni?
Parachuti.
Hilo swala wewe niachie mimi. Mimi mwenyewe nina uchungu sana. Ila nakusikiliza wewe ushauri wako. Kwa mke wangu ushauri gani?
Piga!
Nimpige?
Oh. Alafu unajua yule mwanamke kidogo Kata miguu.
mrefu.
Mkate miguu muwe sawa.
Ila dharau hizo unazozileta wewe.
Sio dharau, nakwambia kweli. Piga, alafu tuondoke. Wewe unapika hapa, wewe unaosha vyombo. Yeye anazurura zurura tu.
Dharau. Ninachokifanya ndio hicho mimi.
Wewe wakati unatafuta wanawake hujaona wanawake wote, wewe swala unaenda kuoa twiga. Unazungumza naye hivi mpaka koli nauma.
Eti.
Mwanamke mrefu kama nini baba?
Ndio ninachokifanya sasa hivi ndio hicho sasa.
Kama mnara.
Umeelewa sijui eh?
Simo wewe. Wewe.
Jinga nini wewe? Nishampiga mimi tayari.
Mbona hujamkata miguu?
Eh?
Mbona hujamkata miguu?
Panga lilikuwa mbali lakini kila kitu nishafanya.
Twende tupate ustazi.
Huko ndo jambo la msingi uliongea wewe.
Twende tupate ustazi.
Lakini nilichofanya mimi nilifanya mimi.
Nakwambiaje?
Kwa nini aingilie mambo ya watu? Dini kila mtu dini.
Dini kila mtu anayo.
Kila mtu anayo dini na kila mtu ana fikra zake yeye mwenyewe.
Wanatumia maadili vibaya. Twende.
Wewe dini wewe usimazimishe tu kwenye dini bwana. Kama mtu anataka tumwache.
Unasikia? Sikia. Tukifika kwa ustazi, naomba uniachie mimi.
Sio mwache mimi na hasira zangu.
Wewe una hasira.
Wewe bwana wewe mimi mke wangu mimi mtu mwingine anakuja kumchukua mimi ndio nina ridhaa yake. Yeye amchukue kama nani?
Twende.
Kila mtu dini yeye anajua yeye mwenyewe dini anavyofuatisha.
Miuno. Left. Right.
Allah Akbar.
Left.
Yep.
Right.
Yep.
Left.
Yep.
Right.
Yep.
Double punch.
Yep.
Double punch.
Yep.
Amba kati chembe kidevu.
Nimepiga.
Amba kati chembe kidevu.
Hey!
Left.
Allahu Akbar.
Left. Right.
Hey!
Miuno.
Yep.
Miuno.
Yep.
Miuno.
Yep.
Sema left.
Ikoje hapa?
Right.
Ikoje?
Uko sawa.
Sawa.
Left.
Hey!
Right.
Hey!
Left.
Hey!
Right. Miuno.
Hey!
Miuno. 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 Bado. Miuno. Left.
Iko vizuri.
Uko vizuri. Left.
Hey!
Right.
Hey!
Left kofia.
Hey!
Left.
Hey!
Right. Van Damme round kick.
Hey!
Siku nyingine repeat again utaona.
Shambulia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi. Lau mngekubali kunisikiliza walau dakika 5, mngepata faida ya nini ninachokimaanisha. Mimi sipo kwa ajili ya kumtongoza mke wa mtu au kufanya jambo lolote la ajabu, isipokuwa nipo katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, baadhi ya vijana na wake zenu sasa hivi wamebadilika. Wake zenu walikuwa wanavaa nguo za ajabu, nguo fupi, nguo ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wanajistiri, wanavaa nguo angalau nzuri kidogo, zinatazamika. Tazama sasa hivi wengine wameanza kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa kutuelimisha kwa malengo maalumu. Ukiishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ukapata yote, ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukaswali swala 5 na ukaacha mambo yote maovu, ukasaidia yatima, ukasaidia wajane, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi katika maisha yako. Lakini tazama sasa hivi vijana mmebadilika, vijana wanavuta bangi, vijana mnakunywa pombe, vijana mnavaa nguo za ajabu. Mwenyezi Mungu anatoa rehema katika hii dunia. Tazama sasa mvua zimekuwa za tabu. Tazama hata zikinyesha zinapitiliza. Tazama mafuriko, majanga mbalimbali. Lakini nawaomba vijana, nawaomba sana ndugu zangu, tumuelekee Mwenyezi Mungu na tuishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuweze kufunga na tufanye ibada zote kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule ambaye yuko tayari kubadilika, namuomba kabisa abadilike ili tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kabisa dunia hii na ulimwengu utakuwa umetulia kabisa, kupata faida, na kesho ya kiyama tutaingia pepo tukakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sipo katika kufanya hayo mnafikiria kabisa.
Peace.
Mimi sio swali la kuniuliza, umesikia? Kama yeye ndo kakuagiza wewe, sijui unaambia mimi unanisaidia nini, mimi tabia hiyo mimi sipendi, umeshanielewa? Alafu umewekwa tu hapa. Hapa wewe muda wote unaweza ukatolewa, ukichukua kwa hapa mshahara, usijione mzuri si nini, alafu unamchukulia yule ustazi. Wewe ustazi wenu mchukuliane wewe na yule.
Sasa kwa hiyo ulijipanga kuja kugombana. Mimi nakuuliza nikusaidie nini?
Unataka kuona, unataka kunisaidia si ndio? Subiri. Wewe unamzuia nani? Wewe unakiona hichi? Toa macho sasa hivi nitakuharibu haribu wewe sura, mimi nitaitia vidonda vyote unavyovijua wewe duniani, nitachora ramani ya nyumba kwenye sura sasa hivi, umesikia?
Kudra, sio kufanya hivyo hata
Acha mkono. Kaa chini, sio mimi nachukua.
Kudra, sio vizuri lakini.
Wewe sio vizuri mali zako hizi. Achia mkono, achia mkono. Wewe nini wewe? Nasikiliza. Nakwambia hivi, akija ustazi wako mwambie she ninja. Au sio bana, ndo mimi nimekuja nimechukua mimi kile ninachotaka. Felicity sitaki wala nini, mimi naenda kujiuguza. Umenielewa? Alafu mwambie aache tabia za kunibania bania, mimi anipi hela. Yeye kama Mungu kampa fie Muislamu, kwa nini naye asitoe vitu kama mimi? Ndio maana naiba. Alafu hapa sijaiba, nimechukua. Mwambie ndio nishakwambia. Alafu nao usijifanye mbele mbele. Unaona mimi nione yani kama kituo cha polisi.
Salama, vipi hali? Unaumwa?
Hapana bosi.
Alafu vipi nguo hii? Kila siku nakwambia mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajihifadhi, ibaki viganja vyake tu vya mkono. Sasa umevaa nguo ya namna hiyo, sio nguo nzuri. Siku nyingine usivae nguo kama hiyo. Alafu naona vipi leo biashara nzuri kidogo, naona umeuzauza.
Samahani bosi.
Vipi, una tatizo gani?
Alikuja Kudra yule mdogo wako akachukua simu.
Sasa wewe ulimrusuje sasa?
Alinitolea kisu na kunitishia bosi.
Yaani yule Kudra bwana ana shida sana. Hilo ndo tatizo la kuvuta mabangi. Unavuta mabangi, yani unakuwa mtu wa ovyo kabisa. Sasa unakuja dukani unachukua tu vifaa. Mimi nafanya mahubiri huku, nalingania watu, watu wanatakasika, wengine wanaacha bangi, lakini huyu Kudra yani. Lakini mimi najua huyo kuna mchango mkubwa sana wa baba. Basi wewe usijali, relax. Mimi nitajuana naye. Sawa?
Sawa bosi.
Naomba mafaili ya line.
Wenye mfumo wapo washajazana kibao.
Sema nenda kupanga mazingira.
Unga basi.
Poa, kama vipi anataka nini mtembezeni tu huyo. Poa, kama vipi mtembezeni, mbona anaongea hapo apewi